Mimi naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili wa Eric Kabendera na tunashirikiana na mawakili wengine. Kimsingi ni kwamba jana alifanyia mahojiano na jeshi la polisi, na baada ya kufanyia mahojiano, kimsingi alihojiwa juu ya makosa ya uchochezi, na kosa hilo la uchochezi inasemekana ni taarifa ambayo ilisambazwa kwenye gazeti la Economist tarehe 31 Julai 2019. Kwa hiyo baada ya kufanyia mahojiano, of course alikana kufanya huo uchochezi, lakini jeshi la polisi likaendelea kumshikilia, likasema dhamana, bado anafanya upelelezi, hawajatoa dhamana. Kwa hiyo bado wameendelea kumshikilia mpaka siku ya leo, na kimsingi bado tunafuatilia na kuhakikisha kwamba tunafuatilia ili aweze kupata dhamana kwa mujibu wa sheria.
Unafikiri ni kwa nini wameamua kumfanyia hivi, kumbadilishia hii kesi?
Mimi kimsingi siwezi kutoa kwamba kwa nini wamebadilisha, lakini kwa mujibu wa taarifa wao wanazozitoa wanasema kwamba hiyo taarifa ambayo imetumwa kwenye gazeti la The Economist imemchafua Mheshimiwa Rais Magufuli na kufanya uchochezi dhidi ya Watanzania. Kwa hiyo baada ya kusoma hiyo taarifa, kwa sababu yeye ni mshtakiwa, akasema sawa, zinabakia kuwa ni tuhuma kama tuhuma zingine tu, na yeye akasema sio kweli. Mahakama ndio itaamua kama ni kweli au sio kweli.